Bismillahi rrahmani rrahim. Ahibai lmushahidina walmushahidati, ahlan bihadharatikum jamian. Halqa yetu ya leo tutazungumza muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Je, kuona mwezi wa Ramadhani ni lazima tutumie macho yetu au tunaweza kutumia darubini au telescope ama hisabul falak? Hii ndiyo mada yetu ya leo, kwa sababu ni aibu kwa sisi Waislamu kwamba kila mwaka tunakhtalifiana, kila mwaka tunakhtalifiana. Je, Allah subhanahu wa ta'ala ndivyo alivyokuwa anataka hivi tukhtalifiane na kukufurishana na kuboreshana? Huyu aseme sisi ni wabora, tumefunga siku ya sawa, nyinyi hamkufunga siku ya sawa. Je, hivi ndiyo Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ama kuna mushkil ama kuna matatizo ama ufahamu wa makosa katika sheria aliyotuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hii ndiyo mada yetu ya leo tutakayozungumzia, ndugu Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islama dina. Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba al-yawma akmaltu lakum dinakum, na dini ni tashrii. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuthibitishia kwamba amekamilisha sheria zake, na sheria zimo ndani ya hiki kitabu, wala sio kwenye vitabu vingine abadan. Sheria ya dini ya Ummatul Quran imo ndani ya kitabu kama hiki, wala sio kwenye vitabu vingine. Kwa hivyo kabla ya kujiuliza, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuzungumzia haya masala? Yani kwa nini tukhtalifiane? Kwani Mwenyezi Mungu hakuzungumzia haya masala? Kabla ya kwenda huko, tutasikiza mmoja katika wanavioni aulizwa maswali kuhusu muandamo wa mwezi wa Ramadhani. Na swali kama lenyewe, anwani ya swali yasema kwamba al-ahadith, naye ni Ibn Bazi ambaye kwamba ni marhum, Mwenyezi Mungu amrehemu na amsamehe madhambi yake. Anwani ya swali yasema kwamba al-ahadithi sahiha tadullu ala ujubi i'timadi ar-ru'yati wa adamu i'tibari al-hisab. Yani anasema hadithi zilizo sahihi ambazo kwamba zinathibitisha kwamba ulazima i'timadi ru'ya, kutegemea kuona kwa macho mwezi mwandamo, uone kwa macho, wa adamu i'tibari alhisabi, na kutotumia hesabu, hisabu alfalak. Kwa hivyo swali aliloulizwa huyu mwanachuoni aulizwa, ayajuzu saumu Ramadhan wa salatu al-Eid ala hisabi taqwim, je, tunaweza kufunga mwezi wa Ramadhani na swala ya Idi kwa kutumia takwimu, hisabu za takwimu? Jawabu alilojibu asema la yajuzu i'timadi taqwim wa huwa alhisabu fi sawmi wal fitri, haifai kutumia hisabu takwimi katika kufunga na katika kufuturu, yani kufungua baada ya mwezi wa Ramadhani ambao ni Idi, lianna dhalika yukhalifu alahadithi sahiha wa innama alumdata ala ru'yati, kwa sababu hiyo itakuwa inakhalifu hadithi sahihi. Hakusema aya za Mwenyezi Mungu itakuwa inakhalifu aya za Mungu, la, asema itakuwa inakhalifu hadithi sahihi. Wa innama alumdata, na hakika makusudio, ala ru'ya ni kuona, liqaulihi nabii, anatoa dalili sasa kwamba haifai kuona kutumia hisabu alfalak ama kutumia njia nyingine yoyote, dalili yoyote, bali ni kutumia macho yako mawili uone muandamo wa mwezi kwa kutumia macho yako mawili. Anatoa dalili ambayo ni hadithi, asema kwamba Nabii sallallahu alaihi wasallam, imethubutu kwa mtume, liqauli nabii, neno la mtume sallallahu alaihi wasallam, asema mtume, la tasumu hatta tarau alhilal, musifunge mpaka muone kwa macho mwezi, mwandamo wa mwezi. Wala tuftiru hatta tarauhu, na wala musifungue mpaka muone mwezi kwa macho.
Fa in ghumma alaykum fa akmilu al-iddata 30, kunapokuwa na mawingu basi mtakamilisha idadi ya 30, yani tarehe 29 ikiwa hamkuona basi mtakamilisha idadi ya 30. Hii ni hadithi ya kwanza ambayo kwamba ni dalili anayoitoa. Kisha anasema wa qauluhu alayhi salatu wassalam, na hadithi nyingine sasa Mtume anasema ummatu inna, hakika yetu sisi, yani Mtume anasema inna, hakika yetu sisi, ummatun ummiyatun, ni umma ambao kwamba ummiyatun, hatujui kusoma wala kuandika, yani kulingana na tafsiri ya huyo alivyokusudia. Maana ummi sio mafuhumu yake, sio hivyo, mustalaha imebadilishwa na ikaja ufahamu huo, lakini ummi ndani ya Qur'ani haimaanishi kwamba hujui kuandika wala kusoma. Na mada kama hiyo nilizungumzia halka za nyuma na nitawekea kwenye description ili upate kufahamu nini maana ya ummi. Kwa hivyo hapa asema kwamba hadithi anatoa ushuhuda, inna ummatan ummiyatun, inna ummatun ummiyatun, hakika umma wangu ni ummiya, hawajui kusoma wala kuandika. La taktub, la naktubu wala nahsubu shahra hakadha wa hakadha, yani hatujui kusoma na kuandika na wala hatujui masala ya hisabu, takwimi na hisabu alfalak. Kisha aendelea asema, huyu bwana aendelea asema, waqala alayhi salatu wassalam, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, dalili nyingine, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi fa in ghumma alaykum fa'iddu 30, yani fungeni. Mtume anasema kwamba fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Fa in ghumma alaykum, ikiwa kuna mawingu, fa'iddu 30, mutahisabu siku 30, yani mtakamilisha siku ya 30. Na asema wakuluha ahadithu sahih, na zote ni ahadithi sahihi, wala hal alfadhu almutaaddida kulluhu muttafiqatu fil maana wa hiya tadullu ala ujubi i'timadi ru'ya, yani hizi hadithi zote zinajulisha kwamba ni lazima kwamba tutegemee kuona kwa macho kwa mwezi. Kisha asema wabidhalika qala ahlul ilm alladhina ya'taddu biaqwalihim wallahu almuwaffiq, na haya ndio maneno wanaosema wanavyuoni. Kwa hivyo tumesikia jawabu la Ibn Baz, Mwenyezi Mungu amrehemu na amfutie madhambi yake. Swali linakuja hapa, je, sisi tunatukua tashrii kutoka kwa Mwenyezi Mungu ama tunatukua tashrii dini kutoka kwa mitume na kutoka kwa maswahaba na kutoka kwa fuqaha na ulama? Hili ni swali ambalo kwamba ni muhimu, ndugu Muislamu, uwe ni mwenye kulijua. Je, tashrii dini tunatukua kutoka wapi? Kwa Mwenyezi Mungu ama kwa mtume ama kwa maswahaba na wanavyoni? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia ndani ya Qur'an, atuambia kwenye suratu Ali Imran aya ya 79, ma kana linnabii an yu'tiyahu Allahu al-hukma wan-nubuwa, an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwa, thumma ma kana libasharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal-hukma wan-nubuwa thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li min duni llahi walakin kunu rabbaniyina bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Mwenyezi Mungu mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwenye suratu Ali Imran ya 79, ma kana libasharin, haikuwa kwa mwanadamu yoyote, an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wanubuwa, Mwenyezi Mungu ampe kitabu, yani kitabu cha tashri'i, walhukma na hikma, wanubuwa na utume, thumma yaqulu linnasi, yani kisha baada ya kupewa vitu kama hivyo, thumma yaqulu linnasi, kisha aambie watu wale ambao kwamba aliotumilizwa kwao, kunu ibadan li min dunillahi. Yani nini maana ibada? Ibadi yani atuiuni, yani nituini mimi, min dunillahi, yani sikizeni maneno yangu, min dunillahi, sio maneno ya Mwenyezi Mungu, la, sikizeni maneno yangu. Mwenyezi Mungu anakataa, sema hakuna mtume yoyote alomtumiliza akaja ndani ya dunia kisha akawaambia wale wafuasi wake kwamba wasikize maneno yake, wasisikize maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelea katika aya kama hii asema walakin kunu rabbaniyina. Nini maana ya rabbani? Rabbani yani ni yule kila wakati yani rabbi rabbi, yani yeye anafuata asemayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vipi utakuwa rabbani? Bima kuntum ta'lamuna alkitaba wa bima kuntum tadrusun. Wa bima kuntum ta'lamuna alkitaba. Hiki tunapokisoma hiki, tunapotoa uthibitisho ndani ya hiki kitabu na tunapokidurusu, basi tumekuwa katika rabbaniyin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakataa kabisa, hakuna mtume alokuja akasema fuateni maneno yangu, msifuate maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu yeye ndio aloishariisha dini, yeye ndio alotutuundia dini, yeye ndio anayetuamrisha na kutukataza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwenye Suratu Shura, shar'a lakum minad-dini ma wassa bihi Nuhan walladhi awhayna ilayka ya Muhammad wama wassayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa an aqimu ad-dina wala tatafarraqu fihi. Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kusharisha dini. Nuh, kuanzia Nuh alayhi salam mpaka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye ndiye sharaa lakum min ad-din, yeye ndio alotusharisha sisi dini, yeye ndio alotuletea dini, yeye ndiye wa kutupangia haya ni haram, haya ni halal, haya ni maamrisho, haya ni makatazo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye alona haki. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tumejua sheria ya dini inatoka kwa Mwenyezi Mungu, yani inatoka kwenye hichi kitabu. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia kwenye Suratu Zumar aya ya 3, ala lillahi ad-dinul khalis, ala lillahi ad-dinul khalis. Mwenyezi Mungu anatuambia dini ni ya Mwenyezi Mungu al-khalis. Nini maana al-khalis? Yani pure. Al-khalis, yani tunaposema kwa lugha ya Kiarabu tunasema dhahabun khalis, yani pure gold, yani hakuna madini nyingine iliyoingia ndani yake, ni dhahabu peke yake, asli, haijaingia kitu chochote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anamaanisha nini? Atuambia ala lillahi ad-dinul khalis, yani dini ni ya Mwenyezi Mungu peke yake, hana mshirika yoyote, wa si mtume, si mashekhe, si fuqaha, si wanavyoni, abadan. Ala lillahi ad-dinul khalis, ya Mwenyezi Mungu peke yake, tashri'i min indillah. Kwa hivyo ala walladhina ittakhadhu min dunihi awliyaa ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wale ambao kwamba wanaowafuata min dunihi awliya, yani pasi na Mwenyezi Mungu, yani wakawa wanafuata wakisikiza tashrii na wakiuliza, je, shekhe, hili ni halali, hili ni haramu? Yani badili kumuuliza Mwenyezi Mungu ambao ni Qur'ani, angalie ndani ya Qur'ani, yeye enda kwa shekhe amuulize, na shekhe naye wamuharamishia na kumhalalishia na kumwamrisha. Yani sababu hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia watu kama hawa, ma na'buduhum, wa wenye kusema ma na'buduhum, yani hatuwatui wao, illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, yani kwa matarajio yao, yani wanaenda kwa shekhe ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awakurubishe, yani zulfa katika daraja ya juu. Yani zulfa maana yake ni uluwan, yani daraja, wapandishwe daraja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumeona kwamba tashrii twachukua kutoka ndani ya Qur'an, wala sio kwenye vitabu vingine. Sasa swali ni hili, kwa nini tunakhtalifiana kila mwaka katika muandamo wa mwezi? Je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakulizungumza hili? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, je, amekosea ama hakusema ukweli? Astaghfirullah, aliposema wanazzalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay. Mwenyezi Mungu anasema wanazzalna alayka alkitaba, na tumekuteremsha wewe kitabu, tibyanan likulli shay'in, kila kitu kiko wazi, bayana yani.
Kila kitu tunachokihitaji katika dini kiko wazi ndani ya humu alkitab. Hichi ndio alkitab. Kwa hivyo je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tukhtalifiane? Na Mwenyezi Mungu hataki watu wakhtalifiane, bali watu anataka watu wawe wenye kushirikiana, kama tulivyosoma kwenye aya wala tatafarraqu fihi, katika dini tusifarikiane. Mwenyezi Mungu anapinga ufarikiano, anapinga ikhtilaf, anapinga ikhtilaf Mwenyezi Mungu Subhanahu, bali anataka i'tisam, tuwe kitu kimoja. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu je, aliposema wanazalna alayka alkitaba tibyana likulli shay, na akasema wa kulla shay'in fassalnahu tafsila, Mwenyezi Mungu amesema kila kitu fassala, amekipambanua ndani ya kitabu, kila kitu amekiweka na kiko wazi ndani ya kitabu. Je, haya maneno anayotuambia ni ya urongo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia la, si ya urongo abadan. Na wallahi lau taswadiki aya kama hini, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay'in, Mwenyezi Mungu anatuambia kwamba tibyanan, amebainisha kila kitu humu ndani. Lau utaamini maneno ya Mwenyezi Mungu katika aya hiyo, wanazalna alayka alkitaba tibyanan likulli shay, wallahi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuongoza na kila kitu unachokitaka katika dini utakipata humu ndani. Kila kitu unachokitaka katika dini kimo humu ndani. Lakini ma'al asafu shadid, waqala ar-rasul inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Hajarna alquran, sio hajarna alkitab, hatukukigura kitabu, la, kitabu tunakisoma usiku na mchana. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia ittakhadhu, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Qiraa, Mwenyezi Mungu anazungumzia kuhusu qiraa, yani iktisabu almaarifa, yani kufahamu maneno yaliyosemwa ndani. Tumeagura, hatutaki kutadabbar, la, tumewata. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutajia hili jambo ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani hili jambo amelitaja. Mwenyezi Mungu anatuambia shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinati min alhuda walfurqan. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaendelea akasema faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Na Mwenyezi Mungu hapa amesema nuzila, hakusema, amesema unzila, hakusema nuzila. Na hii ndiyo tadabbar, ndugu Muislamu, na mwezi huu mtukufu wa Ramadhani unaokuja tunafaa tutadabbar kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kutadabbar ndio hivi, Mwenyezi Mungu amesema shahru Ramadhana alladhi unzila. Ni wewe ujiulize kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema nuzila? Ujue hapo kuna tofauti baina unzila na nuzila, ama anzala na nazala. Kwa hivyo hiyo ndiyo tadabbur Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anatuambia ndio mwezi ambao kwamba ulioteremshwa Qur'ani, hudan linnasi wa bayinati min alhuda wal furqan. Kisha akatuambia faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashatwambia faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Lau ni mwenye kutadabbar Qur'ani, ndugu Muislamu, mwanzo kitu cha kwanza utaona kwenye riwaya za hadithi zasema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi. Lakini lau ni mwenye kutadabbar Qur'ani, ndugu Muislamu, utajiuliza kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema faman raa minkumul hilal? Kwa nini Mwenyezi Mungu, hiyo ndio tadabbar ya kwanza. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema faman shahida minkum ash-shahra? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakusema faman raa minkumul hilal? Yani hii ndio tadabbar. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema hivi hakusema hivi? Hiyo ndio tadabbar na ta'wil. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema faman shahida minkum ash-shahr. Kwa nini Mwenyezi Mungu amesema faman shahida minkum ash-shahr, hakusema faman raa minkumul hilal? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ahkama ayatihi. Hichi kitabu cha Mwenyezi Mungu ni ilmu.
Hichi kitabu ni ilmu, walakin Allahu yashhadu bima anzala ilaika anzalahu biilmihi, ilmu min indillah. Maneno yaliyomo ndani sio maneno ya kawaida, la abadan, ni maneno ya yule aloumba ulimwengu kwa nidhamu na kwa mpangilio. Ni maneno ya yule ambaye kwamba alokuumba wewe mwanadamu kwa nidhamu na kwa system ambayo kwamba iko sawa na kwa mpangilio. Kwa hivyo na maneno yake hawezi kututeremsha maneno yake hivi hivi, lazima maneno yake ni ya ilmu na yenye kaida, na bila kufuata kaida huwezi kukifahamu kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida, nini maana ya shahida? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametumia neno la shahida. Nini dalala ya shahida? Hicho ndio jambo muhimu tutaka tulijue. Shahida dalala yake huwa antastadilla bima yuthbitu wa yunfi fi'lu ma au shay'un ma. Yani shahida, kilma cha shahida ni uthibitisho ambao kwamba uthibitisho wenyewe yani ni dalili ya kuthibitisha kitu ama ya kukataa kitu fulani. Maana ya shahida ni dalili ya uthibitisho wa kitu, yani kukubali kile kitu ama kukataa kile kitu. Hiyo ndo maana ya shahida. Mwenyezi Mungu sarrafa al-amthila fil Quran, ametupigia sarrafa al-amthila ndani ya Quran, akatwambia kwenye suratu Yusuf, wa shahida shahidun. Mwenyezi Mungu akatwambia kwenye suratu Yusuf, wa shahida shahidun min ahliha in kana qamisuhu qudda min qubulin fasadaqat wa huwa minal kadhibin. Mwenyezi Mungu hapa anatuambia kisa cha Yusuf ni maarufu, lakini tunatuambia kwamba yule shahidi, wa shahida shahidun, madha shahida, huyu bwana hakuweko ule wakati wa lile tendo lafanyika, yani Yusuf na yule mwanamke wa yule tajiri wake, hakuweko lile tukio wakati linapotukia. Lakini tunaona huyu jamaa amekuja na shuhuda, amekuja na uthibitisho kuthibitisha kwamba Yusuf alayhi salam si mkosa. Ndio Mwenyezi Mungu asema washahida shahidun. Shahida yani amekuja na dalili. Dalili aliyokuja nayo ni dalili gani? Ni kusema ni dalili mantiki, logic. Alikuja akasema kwamba ikiwa kanzu yake nkana kamisuhu qudda min qubulin, ikiwa kanzu yake imepasuka mbele, fasadaqat, huyo mwanamke atakuwa ni mkweli, wa huwa minal kadhibin, na Yusuf atakuwa ni mrongo. Na akasema kwamba ikiwa imepasuka nyuma, basi yule mwanamke atakuwa ni mrongo na Yusuf atakuwa ni mkweli. Kwa hivyo hii ni dalili amekuja nayo mantiki. Ndio Mwenyezi Mungu akasema washahida, yani amekuja, hakuona kile kitendo kikufanyika, hakuona. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametumia shahida, yani amekuja na uthibitisho, amekuja na dalili kuthibitisha kwamba lile jambo. Kwa hivyo kilima cha shahida maanake ni uthibitisho. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anapotwambia faman shahida minkum shahra, hamaanishi kuuona mwezi, la. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anaifahamu vizuri Qur'ani. Mtume alikuwa akitadabbar Qur'ani. Mwenyezi Mungu ametuambia wa Qur'an alfajri inna Qur'an alfajri kana mashhuda. Mtume alikuwa akiinuka usiku na kusoma Qur'ani, sio kusoma, kufahamu yaliyomo ndani na kufahamu aya muradi gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii anataka. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifahamu vizuri Qur'an. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia watu wake sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, yani fungeni kwa kuona mwezi na fungueni kwa kuona mwezi. Ilikuwa hakuna njia nyingine yoyote ama waswila mwingine wowote wa kuona mwezi ila kutumia jicho lako. Ndio Mtume akawaambia sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi.
Kwa hivyo hakuna njia, na hata aya, hata hadithi ambayo kwamba ya pili aloitoa huyo mwanachuoni kwamba sisi ni umma la naktubu ummiya, la naktubu wala nahsubu, ni sawa, ilikuwa hawajui mambo ya hesabu kwa sababu wanachokijua ni kuona kwa macho. Lakini hii ni dalili ya kuonesha, yani hizi hadithi ni dalili ya kuonesha kwamba Mtume anazungumza na kaumu zake wala hazungumzi na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye zile hadithi anazungumza na kaumu zake na yuko sawa Mtume alipozungumza, kwa sababu ilikuwa hakuna njia nyingine ya kuona mwezi isipokuwa ni kutumia macho yako. Lakini leo huwezi kutuambia leo ukatutolea dalili kwamba hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ukatuambia kwamba Mtume amesema inna ummatun ummiyatun la naktubu wala nahsubu. La, sisi twajua kuandika, twajua kusoma, tuna elimu. Wangapi ummatul Qur'ani tuko na sisi, tuko na macosmologist, tuko na mafizisti, tuko na elimu tele wa ummatul Qur'ani wako. Leo huwezi kusema kwamba nahnu ummatun la naktubu wala nahsubu, la abadan. Kwa hivyo hizi riwayati ahadithi hizi ni Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiongea, anazungumzia kuhusu kaumu zake wakati huo, wala sio leo. Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhana, kilma cha shahida, maana ya shahida tumesema ni kuona, ni shahida ni kuja na dalili ya kuthibitisha kile kitu ni kweli ama sio kweli. Kama nilivyotoa mfano Mwenyezi Mungu aliposema washahida shahidu, hakuona yule jamaa kwamba wakifanya kile wakipigana ama wakivutana Yusuf na yule mwanamke, hakuona, alikuwa hayuko, lakini alikuja na uthibitisho na akatoa uthibitisho na ikawa ni kweli huo uthibitisho. Kwa hivyo kilma cha shahida ni uthibitisho. Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, yani Mwenyezi Mungu anatuambia mtu yoyote atakayetoa uthibitisho na ilmu, yani atoe uthibitisho na ilmu kujua kwamba mwezi umeingia, basi na afunge. Mwenyezi Mungu hakusema kwamba faman raa minkum hilal, mwenye kuona kwa jicho mwezi. La, abadan. Ndugu Waislam, Mwenyezi Mungu ametumia kilma shahida kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam hajui mambo ya ghaibu. Yeye anazungumza na watu wake, kaumu zake, akawaambia muone kwa macho. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala allamul ghuyub, anajua mpaka mwisho wa ulimwengu kutakuwa vipi, anajua mwanadamu atatatawar, atadevelop vipi, namna gani mpaka afikie na ilmu kubwa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ndio mjuzi zaidi. Kwa hivyo khitabu ya Mwenyezi Mungu ni khitabu naam ila qiyami saa, na khitabu ya Mwenyezi Mungu kwenye hizi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ahadithi ni khitabun khas liqaumihi, lakini Mwenyezi Mungu anazungumza na watu ila qiyami saa, kwa sababu ametumia washahida, hakutumia faman raa minkum, la, faman shahida. Kwa hivyo mwenye kuja na uthibitisho, iwe ni kwa macho, yani kuja na uthibitisho kwa macho ni moja katika uthibitisho, ni moja katika dalili kwamba nimeona kwa macho. Kwa hivyo ndio Mtume alikuwa anafahamu Qur'ani, amefuata aya ya Mwenyezi Mungu faman shahida, kwa sababu shahida ni kuja na uthibitisho, ima uone kwa macho, ima utumie darubini, ima utumie teleskopu, ima hisabul falak. Yani Mwenyezi Mungu hakukataza, Mwenyezi Mungu anataka uje na uthibitisho. Riwayati na ahadithi, huyo anayetegemea kwamba anatuambia hisabul falak, la, haifai kutumia hisabul falak. Kisha anatoa dalili kwamba sisi ni watu hatukusoma wala hatujui hisabu. Sisi tunajua hisabul falak. Wangapi ambao kwamba wako na elimu ya kujua hisabul falak? Wangapi ambao kwamba wako na elimu ya kujua mambo ya cosmology katika ummatul Quran? Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumza na sisi tulio karne ya 21. Aya inaenda, maneno ya Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani yanaenda na ulimwengu. Hadithi haziendi kabisa na ulimwengu, na mifano nimetoa mingi katika halka za nyuma. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu aliposema faman shahida minkum shahra falyasumhu, yule ambaye kwamba atakayekuja na uthibitisho, Ima ni kwa macho, ima ni kwa darubini, ima ni kwa teleskopi, ima ni kwa hisabu falak, ima ni kwa elimu zitakazokuja tena mbele, faliyasumhu, na afunge. Lakini maal asafu shadidi, kila unamsikia, jana nimepata message ya kwamba mwezi hatuwezi kuona kwa macho siku ya Ijumaa. Yani tumewacha aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tuko na hisabu falak, ambayo hisabu falak itatujumuisha ulimwengu mzima tufunge siku moja, kwa sababu hisabu falak tunapatiwa habari kwamba mwezi utaandama siku fulani, tarehe fulani, wakati fulani, ikiwa bado uko katika al-ufuq, bado hauko katika mipaka, tushaambiwa, ambapo tukifuata hisabu falak sote twafunga siku moja na sote ulimwengu mzima twafunga siku moja, lakini ikiwa tutafuata aya ya Qur'an. Lakini maal asafu shadidi, waqala ar-rasulu ya qaumi ya qala ar-rasulu ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Tumeitupa Qur'ani na tumeshika riwayati na ahadithi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam yaum al-qiyama sayatabarra minna, atatuepuka sisi. Mwenyezi Mungu ametuambia makana libasharin an yutiyahu Allahu alkitaba walhukma wanubuwa thumma yaqulu linnasi kunu ibadan li. Mwenyezi Mungu, Mtume atatuambia siku ya Kiyama, la, mimi nimewaambia mufuate aya za Mwenyezi Mungu, mimi nimeambia mufuate alosema Mwenyezi Mungu, sio yangu, kwa sababu Mtume amefuata aya ya Mwenyezi Mungu, faman shahida minkum shahra, kwamba kusema alipowaambia watu wake sumu liruyatihi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, muandamo wa mwezi ni kuonekanwa kwa aina yoyote, uje na dalili ya aina yoyote ya kiilmu, ya kutumia kuona kwa macho, kuona kwa teleskopu, kuona kwa darubini. Funga na wewe umeshikana na Qur'an, uko sawa, usitiwe wasiwasi wowote, uko sawa na uko kwenye haki ikiwa utafuata hili jambo, kwa sababu utakuwa umefuata maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na umejiepusha na maneno ambayo kwamba sio ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na nawatakia mwezi mtukufu wa Ramadhani na nawaambia Ramadhani Mubarak, wa ila liqa'in akhar bimashiatillah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.